Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Bwana, ishu ya kiungo kutoka DR Congo Papy Kabamba Tshishimbi, naye ishu yake kuhusu mkataba ni kama ile ya Bernard Morrison, baada ya kuonekana kwamba Papy Kabamba Tshishimbi naye hajasaini mkataba ndani ya klabu ya Yanga. Sasa kila nikiangalia picha zote mbili bado sipati picha nzima kama hili la Kihindi au la kivita. Kama unavyoona pichani, anaonekana Bernard Morrison akiwa anasaini, lakini pia picha hii nyingine kama unavyoiona Papy Kabamba Tshishimbi inaonyesha kwamba ana mkataba tayari ambao ameusaini ndani ya Yanga. Lakini pia wapo wanaoamini kuwa Papy Kabamba Tshishimbi pamoja na Bernard Morrison waliomba wakubali waigize wanasaini. Sasa kivipi wachezaji wa kimataifa kama hawa wakubali kudanganya umma wa Watanzania? Hata nikijaribu kusimamia upande wa Papy Kabamba Tshishimbi au Bernard Morrison, bado nitakuwa na kigugumizi kutokana na kuwa na maswali mengi yenye ukakasi. Unaweza ukajiuliza kwamba iweje Bernard Morrison pamoja na Papy Kabamba Tshishimbi wanataka kuaminisha kuwa walisema kwamba tayari wamesaini mikataba ambayo ni ya uongo. Kwa hiyo mwanasheria ndani ya Yanga amewadanganya wana Yanga kwa kuvunja kanuni na uaminifu wa kiapo chake. Kama ni kweli basi wakili huyo atakuwa wa kwanza kuingia kwenye mikataba hewa tena hadharani katika utawala wa Magufuli. Swali lingine kwamba unaweza ukajiuliza pia Bernard Morrison anatuaminisha pia kwamba Engineer Hersi Said katudanganya. Bwana, itakuwa ni kioja kweli kweli kwa sababu Bernard Morrison pamoja na Papy Kabamba Tshishimbi masuala ni yale yale, lakini pia ina maana wanamaanisha kwamba masuala ya usajili ndani ya Yanga bado, na Yanga waliwadanganya mashabiki kwamba wachezaji hao wawili wote wamesaini mkataba, lakini jambo ambalo lilikuwa ni la uongo. Ni moja ya maswali ambayo yananikatiza sana nikitazama kwa upande huo. Lakini Papy Kabamba Tshishimbi, nahodha wa Yanga, amesema kuwa muda wowote anaweza kusaini dili jipya ndani ya klabu hiyo inayonolewa na kocha Luc ML. Hivi karibuni ilielezwa kuwa nyota huyo amegoma kusaini dili ndani ya Yanga na kuingia anga za Simba Sports Club. Miongoni mwa vita ambavyo alikuwa anavihitaji ni pamoja na kuona timu inafanya vizuri, usajili pamoja na malipo yake ya stahiki zake zote, hasa upande wa maslahi. Papy Kabamba Tshishimbi amesema kila kitu kuhusu kuongeza mkataba kimekwenda sawa na ameona ni bora aendelee kubaki ndani ya Yanga. Kila kitu kipo vizuri na nimezungumza na uongozi na tumekubaliana muda wowote kuanzia sasa nitasaini mkataba kwa sababu viongozi wameniambia msimu ujao mambo yatakuwa mazuri, amesema Papy Kabamba Tshishimbi. Sasa masuala yanakuja kwamba sasa hivi ndani ya klabu ya Yanga kutakuwa hakuna imani zaidi ya wachezaji ambao wanawasajili. Ya maana kwamba kama Papy Kabamba Tshishimbi hakuweza kusaini mkataba ambao yeye mwenyewe alipiga picha kabisa na kuonyesha kwamba tayari kashamalizana na Yanga, swala ambalo halikuwa la kweli. Pia tukaona kwa upande wa winga huyu kutoka huko nchini Ghana Bernard Morrison ambaye kwa hivi sasa ametajwa sana, naye inaonekana alipiga picha ambayo ilikuwa ni ya uongo, mkataba ulikuwa si halali. Sasa unaona jinsi ambavyo klabu ya Yanga inazidi kujididimiza yenyewe, kujishusha thamani, kwamba kama timu inatoa habari ambazo si za kweli, je, nani ambaye atakuja kuiamini peji au timu nzima kwa masuala ambayo wanazungumza? Au ni mpaka pale mchezaji ambapo wanamuona kwa macho yao kwamba kweli huyu ameshatua ndani ya Yanga? Sasa tumeona kocha Luc ML anapanga kusajili baadhi ya wachezaji ukiachana na Papy Kabamba Tshishimbi. Tumeona baadhi ya wachezaji wa kigeni ambao wanatajwa kuachwa ni pamoja na Eric Kabamba, Yikpe Guslan, lakini David Moringa bado haijatajwa zaidi kwa sababu Kwa mechi za hivi karibuni David Molinga ameonyesha uwezo wa hali ya juu, lakini pia kocha Luc Eymael hajaweza kuzungumzia suala hilo kwamba je, David Molinga atasalia ndani ya klabu hiyo, je ataondoka. Lakini wachezaji ambao wanatajwa kuja ndani ya Yanga ni pamoja na James Kotei ambaye alipita ndani ya Simba. Lakini pia tunaona Michael Sarpong anatajwa ni moja ya wachezaji ambao wanahitajika ndani ya Yanga. Sasa tumeona jinsi ambavyo Yanga wanazidi kujipanga na kujionyesha sahihi kwamba wanahitaji kuwa bora, lakini sajili ya Bernard Morrison na Papy Kabamba Tshishimbi wameniacha kichwa changu chini huku nikiwa nacheka kutokana na sajili hizi za kiuni. Jina langu naitwa Chicharito Jiyara na hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo ili uwe mmoja ya wanafamilia. Asante kwa time yako. Tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari za namna hii za kimichezo. Ni hapa hapa Swahili Media, usiende sehemu nyingine.